Asante Fatma Matulanga kutoka huko Zanzibar. Benki ya Twiga Bankcorp imeanza msako kwa wadaiwa sugu wa benki hiyo ambapo kiasi cha shilingi bilioni 8 hazijarejeshwa na wateja waliochukua mkopo katika benki hiyo ambayo kwa sasa ipo chini ya usimamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya benki hiyo kuanza tena kutoa baadhi ya huduma kwa wateja wake. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Msako kwa wadaiwa sugu wa benki ya Twiga Bankcorp umeanza rasmi jijini Dar es Salaam ukiwa chini ya kampuni ya ufilisi ya Marcus. Msako huu umeanza katika maduka ya wadaiwa wa benki hii eneo la Segerea jijini Dar es Salaam.
Duka hili tutalitangaza kwa mnada kama atashindwa kwenda kulipa madeni yake benki.
TBC imeshuhudia baadhi ya maduka ya wadaiwa wa benki hii yakiwa yamefungwa na wamiliki wao baada ya kupata taarifa za msako huu. Mkurugenzi wa kampuni ya ufilisi ya Marcus inayohusika na ukusanyaji wa madeni ya benki ya Twiga Bankcorp, Richard Paul, anaelezea lengo la msako huo.
Zoezi hili ni endelevu. Zoezi hili litafanyika Tanzania nzima kwa wale wote waliokopa ndani ya benki ya Twiga na kukimbia na hizo mapesa ya Twiga. Zoezi hili ni endelevu na litaanza hapa, tutafunga maduka Kariakoo, tutaenda mpaka kwenye manyumba ya vigogo waliokopesha hela benki, mpaka tuhakikishe watu wote waliokopa benki na kukimbia tumewakamata.
Pia anabainisha hatua zitakazochukuliwa kwa wadaiwa watakaoshindwa kulipa madeni yao katika muda waliopewa.
Zaidi ya hapo, baada ya siku 7 tutatangaza kwenye gazeti la serikali na bidhaa zilizokuwa humu ndani zote tutaziuza kwa mnada hapa hapa nje.
Mwenyekiti mtendaji wa kata Migombani iliyopo Tabata Segerea pamoja na mmoja wa mashuhuda wa zoezi hilo wanatoa wito kwa wateja wa taasisi za kifedha kulipa madeni yao kwa wakati ili kuepusha usumbufu wa kufungiwa biashara zao.
Kwa hiyo nadhani cha msingi sana ni mama muhusika mwenye ili nani duka kufuata utaratibu wa benki wanaohitaji, kwa sababu ni mteja wao. Nadhani watamalizana bila shida yoyote.
Msingi kwa wanaodaiwa kufanya chini juu kuona kwamba labda wanaweka jitihada kuhakikisha kwamba wanarudisha madeni ambayo walikopa.
Zoezi hili litakaloendelea nchi nzima lina lengo la kurejesha uendeshaji wa benki ya Twiga Bankcorp ambayo mwezi Oktoba mwaka huu iliwekwa chini ya uangalizi wa Benki Kuu BOT kutokana na kuwa na upungufu mkubwa wa mtaji. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.